Wananchi wa habari, waandishi wa habari, nimewaiteni hapa kwa swala moja. Mimi nikiwa kama meneja wa Konde Gang, nimewaletea meneja mpya wa Harmonize, Kajala mwenyewe ndio atakuwa nani? Atakuwa meneja wa Harmonize, huyu hapa. Kwa yote mwenye swali anaweza kauliza, ila huyu ndio meneja mpya nani? Wa Konde wa Harmonize. Makofi tafadhali, piga makofi. Piga makofi, piga makofi.
Yes, tukiwa na meneja hapa mpya Harmonize, lakini tukiwa na meneja mkubwa wa Konde Gang. Mimi kama mwandishi wa The Best Studio ninapenda kuuliza swali, kukuuliza wewe kama meneja mkubwa wa Konde Gang. Unajua kabisa Harmonize ni kijana mdogo sana, kijana ambaye aliamua kutembea na mtu kama dada yake, yani Jacqueline Wolper alikuwa ni kama dada yake. Tukirudi huko nyuma kwamba Jacqueline Wolper amemzidi sana, amemzidi umri sana Harmonize. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo amevifanya Harmonize, ameonekana kabisa anafeli. Lakini baada ya kutoka kutembea na Jacqueline Wolper akaanza kutembea tena na Sara, ambaye Sara huyu alionekana kama mama yake, yani alionekana ni mkubwa sana kwa Harmonize. Kwa hatuelewi kwa nini Harmonize amekuwa akitembea na wanawake wakubwa, sio vijana wadogo wadogo hawa. Lakini pia baada ya kutoka kwa Sara akaja akatembea tena na mwanamke mwingine ambaye ni alikuwa anaitwa Sabra. Baada ya kutembea na huyo akaja tena sasa kutembea sasa na dada yetu ambaye ni Kajala. Naye pia ameonekana ni mwanamke mkubwa sana, mwanamke ambaye anaweza kawa mama yake na Harmonize, lakini sio mchumba wake. Ila tulikuja kushangaa amekuja amemtambulisha ni mchumba wake hivi na hivi, wakawa kwenye mahusiano. Baada ya Harmonize sasa kugundua kwamba amekuwa ni mtembeaji wa wanawake wakubwa, yani wanaomzidi umri, wanawake ambaye yani ni wakubwa, yani umri wao ni mkubwa, wanaweza kufananishwa na mama yake. Akataka sasa kutembea na mtoto wake Kajala ambaye ni Paula. Hilo sasa sisi tumekuwa tukijiuliza maswali mengi, hatuelewi kwamba kwa nini Harmonize anaamua kufanya hivi. Kwa nini Harmonize anafanya mambo ambayo hayaeleweki, anatembea na wamama watu wazima. Hatuelewi kwa nini kinatokea hicho. Kwa hiyo sasa sisi kama sisi tumekuja kuuliza swali kwamba kwa nini Harmonize anafanya hivi? Yaani yeye kama kioo cha jamii, ambaye yani ni kioo cha jamii, msanii yote ni kioo cha jamii. Kwa nini amekuwa ni anatembea na wanawake wengi alafu wamama watu wazima? Wewe kama meneja unalizungumziaje? Kwa sababu tumekuwa sisi kama sisi hatuelewi kwa nini Harmonize anafanya hilo.
Hivi wewe mwandishi wa habari una akili sawa sawa? Umetumwa? Hilo swali nenda kamuuliza mama yako. Kamuuliza nani? Haiwezekani kuja unauliza maswali ya kipumbavu pumbavu kama hivi. Hilo swali mimi la kuniuliza, mimi hata nimeshindwa kuelewa. Umeuliza nini? Mwandishi wenye akili, hebu ulizeni maswali yenye akili, tuachane na huyu. Mwenye swali moja la msingi lenye maana linaloleta tija na maendeleo. Karibu, karibu.
Hivi kwa nini wasanii mnapenda sana kiki?
Haujui? Wewe unaweza ukawasha pikipiki bila kupiga kiki? Unaenda mwendo gani? Lazima upige kiki ndio uende. Lazima uende na kiki. Kiki ni muhimu sana kwenye masuala yoyote yale. Hata wewe mwenyewe ukitaka kutoka hapa kwenda pale, lazima upige kiki, umekula. Hiyo ni kiki. Kwa hiyo everything is kiki. Not around but everything is kiki. You need to understand that. Are you hear me? Do you understand me? Sio stand ya mabasi na kuuliza do you understand me? Hey, kiki. Mwingine mwenye maswali ya msingi.
Nilikuwa na swali moja. Utajuaje kwamba Kajala na nani? Kajala na Na Harmonize kwamba wana mapenzi ya kweli na sio kiki?
Harmonize.
Hilo swali sio la kuniuliza mimi. Si uko hapa? Muulize mwenyewe. Maana maswali mengine wewe. Ora mama la mama umeulizwa. Umemfuata dogolie ni kwa sababu yeye ya kike ama yeye ndio hiyo umekuja forever, yani yeye moyo umekufa umeozea pale. Uwajibu wao somi maswali mengine. Na mnakuja kuninyima ugali. Nyinyi kweni makini. Wajibu.
Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru sana kwa ujio wenu na nimesikiliza swali la kaka hapo. Mimi kwa majibu yangu, mi Harmonize nampenda. Na kweli alikuja akaniomba msamaha na nimemsamehe. Yaani alikuja na upendo wa dhati kabisa, akanionyesha kutoka moyoni. Kwa hiyo nimeamua kumsamehe na mpaka sasa hivi tupo kwenye mahusiano.
Sawa, ndugu Kajala, Sasa nikuulize swali ambalo nahisi litakuwa ni swali la mwisho kwa sababu muda wenyewe umeenda. Wewe kama wewe tokea umeachana na Harmonize muda ule ambao mliachana, je, uliingia kwenye mahusiano mengine au uliendelea kusubiri kukaa hivyo hivyo bila mtu mwingine? Yaani uliendelea kuwa na mahusiano, ulikaa kwenye mahusiano mengine mapya au ndo ulimsubiri Harmonize mpaka leo mmerudiana tena?
Ndio, Harmonize tumerudiana kwa sababu mimi nimefuata magari. Kikubwa ni magari, nimefuata magari na maisha sasa hivi bila fedha, aha, hamna. Kwa hiyo mimi kikubwa nilichokifuata ni pesa kwa Harmonize.
We.
Ndio, nimefuata magari, kwa hiyo shida yangu ni magari tu basi.
Kwa hiyo umekuja ili kwa sababu ya hizo nani? Ili uje tufilisi.
Sio kuwafilisi.
Uje tufilisi.
Yeye mwenyewe kanipenda.
Dogo Lee umepigwa. Ii! Umekuja kutufilisi maana ukifilisi magari yakikuonga alafu sisi hata tunakosa ajira.
Sasa yeye mwenyewe unasikia meneja, sikia.
Nafuata, nafuata.
Kanionga yeye mwenyewe, kanionga magari.
Umesikia? Umesikia yeye kama
Sasa meneja mkubwa, labda nikuulize swali la mwisho.
Mkubwa amepigwa, ngoja toka, mnauliza hamna hata
Unajua nyewe mmekaa mkafikiria, mkawaza mpaka mmempa cheo huyu nafasi ya kuwa meneja wa Harmonize.
naenda kumshauri mdogo wangu.
Sasa na yeye amesema amekuja amefuata pesa, amefuata magari.
Naenda kumshauri mdogo wangu hapa tumepigwa. Toka!
Eh?
Toka mna tena nini toka. Wewe njoo, unaenda kuna nini wewe? Ngoja. Na lazima ngoja tukaseme.